Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi amefariki dunia leo Februari 29 mwaka 2024 majira ya saa 11:30 jioni katika hospitali jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa saratani ya mapafu. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza msiba huo leo, ambapo amesema Mzee Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba 2023 London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini na kuendelea na matibabu Mzena Hospital. Rais Samia ametangaza siku 7 za maombolezo kuanzia leo kufuatia kifo hicho.
Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo umauti ulipomfika. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia kesho. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi atazikwa tarehe 2 Machi